Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Jamani, samahani kwa kuchelewa jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa na kikao kidogo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bila samahani.
Ehe, mtumishi wa Mungu.
Bila kuchelewa jamani, si mnajua nimewaleta kwenye chumba kuja kufanyaje? Hivyo ningeomba tuanze mapema ili tuwahi kumaliza. Useme yako na wewe useme yako na mimi niseme yangu, tuone tunaekanaje sawa, si ndio? Tuanze hapo.
Mtumishi wa Mungu, sema kweli. Sijui nianze nisemaje. Mtumishi wa Mungu, sema kweli, nikiingia madhabahuni kuhubiri au kuomba pale kwa watumishi wangu, nikiwaangalia, nikijiangalia na nafsi yangu jinsi ilivyo, mtumishi wa Mungu, najua mimi ni mwenye makosa makubwa sana.
Hebu subiria kwanza kabla ya yote. Sogea. Cheka tu. Sawa. Tuendelee.
Yaani mtumishi wa Mungu, ninavyohubiri kwa watumishi wangu inakuwa inanipa tabu kubwa mno. Mimi mtumishi ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi kupindukia. Mtumishi wa Mungu, sadaka za waumini wangu mimi nakula, naiba. Fungu wakiweka, wakichanga, mkiweka mimi napita na michango ya kanisa ya ujenzi, kupaka rangi nini, napita na mtumishi wa Mungu. Nimekisiri kwenye wizi mtumishi wa Mungu. Ukifuatilia.
Wewe unahitaji maombi makubwa mno
Mtumishi wa Mungu, naomba mniombee kabisa.
na mazito.
Mniombee mtumishi wa Mungu. Mniombee.
Sawa.
I see. Kwa kweli na mimi nina tatizo kubwa sana. Mimi kinachonisumbua watumishi wa Mungu ni uzinzi. Yaani uzinzi unanisumbua, natembea na wake za watu. Wanakwaya pale nimetembea nao wote. Mpaka wale watoto wasichana chipukizi nimetembea nao wote. Yaani kwa kweli uzinzi unanitesa sana mpaka wake za watu. Na hata mshirika akija kanisani wa kike natembea naye. Bila kujali yukoje, yaani natembea naye tu. Naona hii picha hii. Hii ni picha ya mke wa askofu hii. Naye nimeambia naye nije nitembee naye huyu. Kwa kweli jamani, naomba mnisaidie, mimi na tatizo. Yaani ni tatizo kubwa kwangu.
Kwema. Mtumishi wa Mungu. Salama huko?
Watumishi wenzangu, wewe umesema yako na umesema yako, lakini mimi nao kubwa mno, kubwa mno kuzidi hayo yenu mlioyasema. Mimi langu ni zito mno, ni zito. Mimi tatizo langu ni umbea, umbea ndio umenizidi, upo hapo. Umbea huo.
Unamaanisha nini mtumishi wa Mungu?
Mimi tatizo langu ni umbea. Sawa.
Wewe sema tukusaidie.
Haya yote haya mliyosema hapa, msishangae naenda kuyaweka yote mbele ya kanisa. Yote, yani haya yote mlioyaongea, wewe ulioongea na wewe ulioongea, yote naenda kuweka mbele ya kanisa.
Unahitajika maombi mtumishi wa Mungu.
Hilo ndo tatizo langu. Alafu hizi picha nilizozipiga hapa zote naenda kukuweka huko kwenye mitandao ya Instagram, Facebook, sijui Insta, sijui wapi, yote naenda kuweka mbele ya mitandao.
Lakini mtumishi
Na naenda leo kwenye vituo vya television, naenda sijui ITV, sijui Star TV, sijui TBC, naenda kuweka yote mbele. Na wewe si umesema sijui na ndani, wote naenda kusema.
unahitajika mtumishi wa Mungu.
Hilo ndo tatizo langu.
Mtumishi.